Tangu tumeanza mradi kuchimba mitaro, kulaza mabomba, kila kitu, kila baada ya wiki moja walikuwa wanaandamana vibarua, wanalala nje ya geti langu, na mimi naondoka nao, mvua inanyesha, mpaka kwa mkandarasi mkuu ambaye tunamtambua sisi ofisini kwetu L&T. Lakini kuna huyu subcontractor anaitwa Help Desk, wanamlinda sana, lakini ni mtu mwenye makando kando mengi, mpaka kamati ya ulinzi na usalama imemshindwa. Na tukijaribu kuingia ndani zaidi wanatuambia mradi huu unasimamiwa na wizara. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wilaya hatuna mandate ya kuingilia. Mpaka ilifika kipindi wanamhujumu hata huyu injinia wa wilaya yangu. Sisi huu mradi, katika kila mradi ulikopita imejengwa nyumba kama center kwa ajili ya mradi. Uyui peke yake ndo haijajengwa. Lakini ukija kwenye swala la gari, wahandisi wote wa wilaya wamepewa magari. Kasoro wilaya ya Uyui anaambiwa share gari na mhandisi wa manispaa. Na wakati mwingine wanamnyang'anya gari huko site usiku. Wanamnyang'anya, wanamwambia dereva rudisha gari. Mpaka mimi nikaingilia kati. Mtu wa TUWASA mpaka tukagombana, tukasemeana maneno mabaya sana. Ikafika wakati yule meneja wa TUWASA kwa mkoa wa Tabora ndio yeye alikuwa anaelekeza injinia, dereva amwache injinia porini. Kuna kipindi hata walimfukia chini kwenye pipeline anakagua ubora, wakataka kumuua huyu mhandisi. Sasa baada ya kulalamika wakasusa mradi kwa wilaya huyu.
Kazi haiendi kwa sababu mtu mmoja amezuia kazi hela yote. Anapokea hela hawalipwi. Yeye mwenyewe hafanyi kazi hapa. Tunasema mkandarasi aliyepewa kazi hii hana uwezo. Kama ana uwezo aseme hapa. Inatusumbua sasa, mmetupa kazi. Mimi na hakika Mheshimiwa Rais hawezi kukubali swala namna hii. DC anahangaika mpaka na Babukta. Haiwezekani. Kama engineer anatemshwa ameingia kwenye bomba kucheki limeungwa vizuri, engineer wakaliziba nyuma.
Help desk ni muhindi mmoja hivi na ametoa kazi 35% kwenye wilaya hii.
Wakamzibia engineer ndani ya bomba hapo, wametia gesi. Mimi mtu mzima nataka kulia.
Haya, sasa nataka nimuombe huyu site engineering huyu wa huyu njoo.
Uyui haijapewa gari. Nilipouliza nikaambiwa hatuna nini mamlaka Uyui, lakini bado tunatekeleza mradi na ni wilaya, kwa gari zote zikawa zinatokea mjini inakuja Uyui. Mafuta tukalimitiwa, tukapewa lita 150 kwa ukubwa wa wilaya ya maeneo yetu haya, alafu gari litoke mjini kwa lita 150 kwa mwezi. Kwa hiyo ikawa inaisha wiki mbili mafuta hamna. Lakini bado gari likawa lina ratiba, gari inatakiwa ifanye kazi mjini, ifanye kazi na Uyui. Sasa unakuta mjini kuna gari na tena ile gari la Uyui tena linakaa mjini. Changamoto nyingine ambayo iliendelea kwenye usimamizi wa kazi, hasa kwenye huyu mkandarasi huyu help desk, unakuta ukisimamia ubora, yeye kwake ni tatizo. Tulifika sehemu mpaka tukawa tunaingia ndani. Kuna chainage zipo, tunaweza tukaenda pia ukaziona. Chainage, kuna maeneo yapo. Unakuta ukiingia kwa kawaida huwa kuna oxygen ile inapulizwa kwa ajili ya usalama wako kule ndani. Lakini unakuta ukienda ndani unaanza kuflat, inabidi utoke, unakuta imezimwa. Kwa kuna kipindi mpaka nikamwambia dereva wangu akae pale ili niweze kukagua kwa ndani. Kwa kimsingi changamoto zilikuwa hivyo, hasa ilikuwa TUWASA.
Hakuna siku yoyote ambako alishawahi kuzuiliwa gari. Bwana Iluluma, gari tuliletewa mbili.
Sasa huyu anachokisema ni cha uongo.
Naomba nieleze Mheshimiwa Waziri. Gari zilizoletwa zilikuwa ziko mbili. Katika kipande chetu cha Uyui Tabora na manispaa Tabora ina yenyewe imegawanyika sehemu mbili. Kuna Tabora mjini na nje ya maeneo. Kwa hiyo mratibu wa mradi aligawanya gari katika sehemu mbili.
Hebu twende vizuri, msikilize hoja, hebu sikiliza hoja. Hebu Mheshimiwa mkuu wa wilaya mueleweshe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Uyui ni wilaya kama ilivyo Tabora manispaa. Hawezi kusema kwamba tuna wilaya ya Tabora na maeneo mengine, na miaka yote wamekuwa wanaichukulia wilaya hii ya Uyui hivyo. Ndio sababu hata majengo ya mradi hakujengwa Uyui. Waliruka vijiji vinne kwenye wilaya ya Uyui, TUWASA wakavichukua wakaviingiza Tabora. Tukalalamika kwa kupitia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tukamwandikia waziri na katibu mkuu, wakakubali kuturudishia vile vijiji vinne. Tulipewa 20. Baadaye baada ya kustruggle sana wananchi kulalamika, ndipo tukarudishiwa vijiji vile vinne vikawa 26. Mpaka sasa hivi tunapokea kwenye vijiji 26. Changamoto nyingine ikaja kwenye swala la gari. Magari yameletwa mawili, la Tabora manispaa na la Uyui, lakini TUWASA wakalizuia la Uyui, wanasema washena la Tabora. Kwa wakati mwingine huyu injinia akitaka kwenda kukagua miradi, akiomba gari analetewa ama asiletewe. Wakati mwingine yuko usiku porini, dereva anaambiwa aondoe gari arudishe Tabora manispaa. Sasa mimi nikampigia wa TUWASA nikamuuliza, kwani Uyui mradi huu hautekelezwi, kwa nini mnamfanyia hivi injinia? Kwa sababu ameshalalamika mara nyingi kwangu. Akaniambia Umeambiwa maneno, ananiambia unafanyia kazi maneno ya kisiasa na unafanyia, anasema majungu, huyu msimamizi wa TUWASA.
Nani huyo? Nani huyo?
Tukagombana sana siku hiyo, nikamwambia mimi nafahamu, na ukitaka mimi na wewe tuingie kwenye mgogoro, kwa sababu sisi tunasimamia maendeleo ya wilaya na sisi ndio wasimamizi. Mradi ukiharibika wa kwanza kujibu ni sisi. Wewe huko Tabora manispaa hujui changamoto tunazozipata Uyui. Hakunijibu mambo yanayoeleweka, alikata simu na kuanzia hapo hatujawahi kuwasiliana.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kujua magari mawili yote yapo Tabora mjini.
Yote yako Tabora manispaa.
Msimamizi wa mradi wa wizara yuko wapi?
Nipo hapa.
Kwa nini magari yote yawe Tabora?
Kama anavyosema mkuu wa wilaya, magari yaliletwa mawili, moja kwa ajili ya Tabora Manispaa na nyingine kwa kazi za Uyui. Lakini kwenye utaratibu wa kukabidhi,
Nasema sasa kama kumbe moja la manispaa, moja la Uyui, mnawachukuliaje gari lao? Hawajibu.
tumekabidhi magari kwa utaratibu.
Nasema magari si yamekuja mawili.
Na naomba nimuulize mtu magari, mtu wa wilaya yule analitumia?
Nisikilize mimi ninachokizungumza, nisikilize ninachokizungumza.
Ndio mheshimiwa.
Kuna kitu hapa mimi najifunza, unanielewa?
Ndio.
Twendeni vizuri, tumeanza vizuri, tumalize vizuri. Magari si yamekuja mawili.
Ndio.
Moja la wapi?
Tabora Manispaa kwa ajili ya Uyui.
Lingine. Sasa mbona Uyui naenda kukaa Tabora manispaa?
Na mimi ndio
Sasa cha msingi gari la Uyui lije Uyui.
jamani, na mafuta yake kabisa.
Kitu cha Uyui kije Uyui kwa sababu mradi wao wananufaika nao. Sasa wewe unazuia zuia ni nani? Sasa kama kuna mwanaume ambaye anaweza akalizuia azuie, sasa tuone. Lakini haipendezi wala haifurahishi. Lingine, inakuwaje yeye anakwenda kufuatilia mradi mnamzimia oxygen?
Naomba awashtaki waliomzimia, maana ili tuwe tuwaone.
Mimi wewe si ndo msimamizi?
Mhandisi, mimi nalipata leo.
Sikiliza, yani wewe mwisho wa siku mimi sina wa kumhoji, unanielewa?
Yes.
Wewe si unalipwa mshahara?
Ndio.
Si unalipwa posho?
Ndio.
Kwa ajili gani?
Ya kufanya kazi.
Sasa unaposema wewe usiki,
Sijasema sihusiki. Taarifa ni mimi nimesikia leo hapa.
utasikiaje leo? Manake basi uji.
Niambie.
Kama ungekuwa unakuja haya ungeyajua. Kwa sababu sio lazima sana mpaka mimi nije, nyinyi ndio maana mmewekwa hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia. Sasa mimi ninachokisema, mimi hapa nilivyokuja hapa nikaitwa pembeni, kama mtakuwa mmeona, bwana huyo anaongea unafiki unafiki. Sasa huyu sio mnafiki, ndio mzalendo, mpigieni makofi mengi sana. Na hapa haondoki. Yaani sijui kwa ajili gani. Yaani mtu anaojituma anataka kufanya kazi ndio mnamfanyia songo mbingo ili aone ugumu wa kazi. Mshindwe na mlegee. Na huu mradi sana usimamia Mulumba huu. Mpigie Mulumba. Hali yako bwana.
Njema njema mheshimiwa.
Kwa nini watu wa hawa wa Uyui mmewatelekeza? Kwanza moja, wana gari lao ambalo kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji mmelichukua mkalipeleka zenu huko Tabora. Yaani kana kwamba wao hawahusiki, lakini injinia wao ambaye anaifuatilia miradi anaingia humo chini kwenye mabomba, kunatakiwa kuwa na oksijeni, mnamzimia. Ni nini?
Mheshimiwa, hilo gari analosema tumelichukua, nadhani sio taarifa za kweli
Sio taarifa za kweli. Kwa hiyo mimi ninachopewa, mimi nipo hapa Uyui, wewe unazungumza maneno gani? Sikiliza bwana.
kwa sababu hilo gari tuna.
Sikiliza ninachokuambia, mimi ndio nipo hapa. Nisikilize nakwambiaje?
Sawa mheshimiwa.
Mulumba.
Ndio mheshimiwa.
Moja, hawa makontrakta mmewalipa hamjawalipa hawa main contractor? La kwanza.
Main contractor wanalipa wala hawakuna hata pending payment iliyopo.
Sasa kama mnawalipa, mbona hawa sub contractor hawajalipwa?
Sasa labda hilo mheshimiwa nilichukue kwa sababu tunapofahamu.
Sio ulichukue, nasema hivi nisikilize. Wewe si ndo msimamizi? Niambie lini hawa watu wanaweza kulipwa fedha zao na mje mkae na mkuu wa wilaya. Kwa sababu mnakuja usijui kama unamfahamu hata Mulumba.
Hata mmoja simfahamu.
Sikiliza, wewe niambie unakuja lini hapa Uyui? Mulumba.
Ndio mheshimiwa,
Lini unakuja Uyui?
ni wakati wowote kuanzia sasa.
Sasa nakwambia kesho, na mimi nitazungumza na katibu mkuu, anza safari uje hapa Uyui. Utakapokuja njoo ukutane na mkuu wa wilaya, muambie mkakati akueleze hizi changamoto na gari lao lile ambalo lipo Tabora mlirudishe hapa Uyui liendelee kufanya kazi, na huyu injinia ambaye wa Uyui msije mkamhamisha.
Kwa sababu ya kutupa sisi taarifa. Na hakikisha vibarua vyote vinalipwa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya utanipa mimi taarifa.